Mastori ya huku jamani, wakina mama huku wanabemenda watoto.
Wanabemenda
Watoto mtoto jamani, mtoto ananyosha miguu mpaka anamuonea huruma. Mtoto anakwenda bafuni anahesabu hatua. Mama habari hana, anasinzia ndani.
eh?
Mtoto anatambaa jua kali mpaka anakaa uwanjani kaa ananyosha shahada kwa Mungu aombe msamaha. Kwa kweli ulezi huku hakuna.
We watu
Watu wanashinda vilabuni, mtoto toka alivyojisaidia toka asubuhi, mtoto paka anapigwa na jua, mtoto wa moto. Na tabia huku mtoto akiumwa sio apeleke hospitali. Mwarobaini anafunikwa huku na kama mzee mzima, anafunikwa linapiga vuke, kesho asubuhi akiamka mzima.
we na wanapona
Na wanapona vizuri. Watoto paka wanashika viwambaza vya nyumba wanalia.
kwa nini
Wazazi hawapo, wameenda kunywa komoni. Yaani ni vuru vuru na kuzaa huku kinga mimi naona zisaidii. Kwa sababu kinga zipo lakini huku hamnaga kinga.
watu wanazaa eh?
Watu wanazaa mpaka wengine wana nani? Mpaka mtu kliniki mpaka anaona aibu. Watoto watatu wote wanataka kupima kwa wakati mmoja, wote wa mtu mmoja. Ukiuliza oh, elimu bure. Elimu bure huku kwetu inatuponza. Na wababa wametafuta kama sifa. Akishakuona mtu anatambaa nyingine, wewe hutaki kinga. Ukikuta makalio na bwebwea sana wanacheza mdumange kwa kuchoka kuzaa. Mjumbe katoa matangazo sijui kuna sindano bure, watu hawataki kwenda. Wanatishana, oh, kinga inatia kansa, sijui inafanya. Basi tulee watoto, hawawezi kulea watoto. Anakwambia mapepesuka asema wako sijui wapi.
We
Mjumbe huyo hapa katoa somo lakini watu hawaelewi, wazazi wa huku.
mjumbe, watu wanabemenda watoto,
Tofaa kuwaita kinyemela, anambia ukifika giza uje nyumbani kwangu. Akija unamuuliza mama, huyu mtoto kakukosea nini? Oh, kwani ana matatizo gani? Ngamba a sisemi kakukosea, kakupiga jiwe au kakutukana. Ukamfanye mtoto nyororo nyororo kumkosesha haki zake za msingi kwa sababu gani? Bichwa mtoto aliyokuwa kubwa, nywele zilizokuwa nyambu nyambu sasa kati ya zanzuu. Mpaka unamuuliza kakukosea nini mama? Ah, lishe ndogo, sijui nini. Hamna cha lishe. Wewe mbona umependeza? Umepaka wanja, umependeza, umepaka krimu, uso mweupe, mwili hilo. Mtoto miguu kama viboko vya kupigia bendi. Nikamwambia kina mama ikiendelea hii hali mimi nakwenda serikali za mtaa.
unaenda kwa shtaki
Naenda kwa shtaki, waitwe kule kwa viongozi labda watajieleza. Kwa sababu kazi ya wivu usiku basi hawalali na watoto migongoni kupitana vichochoni kwenda kutafuta waume zao kwenye vigrosari.
wivu
Nikamwambia haya ndio yanasababisha watoto nyumbani hawalali, kwanza wanapigwa na upepo, mbili kwa kinda kama hivyo watoto. Kwa sababu gani mnaenda mnawakinda watoto, mnawaharibu na kukosesha haki zao. Watoto watapungukiwa akili.
Utakuta da mtoto mdogo
Ukiwabonyeza utasema watoto wa sanamu, yaani ile ngozi ukiiminya utasema mtoto wa sanamu alivyokuwa laini.
walivyokuwa baridi chini nasema wamenani baki
Ukikamata ile kucha mguuni, mtoto yani vile vidole anavikusanya sehemu moja, utasema mtu kakunja ngumi. Baridi inaitwa nini? Msiwavalisha soksi. Ndio alivyo, umemzaa mlemavu. Hata yani ndio alivyo, ngamba sio alivyo. Huyu amenyonya nyonyo ambalo ni chafu. Sasa mama jitahidi. Ukifanya mchezo nakupeleka kwa mwenyekiti. Ndio sasa hivi kidogo tunamuona mara kapita kidogo cha uji wa ulezi, mara katulia nyumbani usiku sijamuona bado.
na tabia za huku, mtu kamaliza 40 anaoga na mumewe bafu moja. Eti mashauzi dada, toto linalia wako bafuni. Unauliza we mzazi unaoga vipi na mwenzako? Na wazazi wa huku wanaume wakishabemenda watoto wanaifanya kama habari nao hawana. Mtoto kaimwona baba anamtambaa, anamfuata baba kama anamkwepa na zama ndani. Anaona aibu.
Mpaka tamba mchukue mtoto, nimchukue kwani mtaa mzima hujui kama huyu mwanangu? Anakataa. Unakataa nini? Naye zoezi hili mmeshirikiana.
Yaani anakanusha kabisa kama vile ile swala la kubemenda yeye kuwepo.
Namshirikiana wewe.
Na huku watu wengine sasa kubemenda hakuna. Sijui kwa nini inaonekana, kumbe ni uongo.
kubemenda kupo kwa
Eti huku kwa Kiswahilini kupo na watu nawaona. Mtu sura ya mtoto paka anaonekana kama mtu masikio yamemsimama, wasema kasikia habari mbaya. Mtoto mdogo anaimba nyimbo ya Diamond kakaa anatambaa. Mtoto anaimba nyimbo ya Diamond mkubwa mzima lakini kakaa chini, nakwambia na wewe.
anaimba wimbo wa Diamond.
Anaimba anamaliza yote. Mtoto hujamuita anaitika kabla, yani ninavyokuambia misuruali wanavyowavalisha sasa wasema mibwanga hivyo kwa mikubwa, mtoto mdogo lakini bwanga hili.
Kwa hiyo kubemenda huku kupo
Kupo na watu wana, yani ninavyokuambia kupo.
Na kuwavalisha miraba. Mama unamuuliza ile miraba kavaa anatembea kama anasesere. Viatu vyake baridi kama bado hujafanya tiba mama, tiba unayo mwenyewe.
Mtoto ikifika sikukuu mpaka huruma. Wenzio wanatembea na kazi ya kukimbiza na magoti. Mtoto paka analia anaitazia majina fulani njoo, lakini hanyanyuki.
Basi ndo koma koma ndo kafikisha miaka miwili kapata hiyo te jinsi anavyoyumba. Mama tena anatembea.
Mishavu mtoto inamshuka sasa, anambwebwea sasa miguu kaiko ni mashavu inaning'inia.
Babu.
Mtoto alivyochoka. Mtoto paka wewe mwenyewe unaona huruma.
Vitumbo na mgongo sawa, vitumbo vilivyoingia ndani. Sasa mzee alofunga swaumu.
nini?
Vitumbo vilivyoingia ndani, vitumbo vimerudi fya na mgongo sawa.
Awali chakula
Mbavu unahesabu. Hata wakila kina wakinai dada yangu kwa hali wanayopata mitihani.
basi, kukubemenda mtoto hatari,
Hamu ile ya kula yenyewe inakwisha.
Dadangu mtoto anatapika anachukua tambaa anafuta. Mtoto atembee lakini atafuta tambaa na mibao anayokula hapo.
mtoto mwenyewe.
Nimekutuma, nimekutuma. Wewe nakula ya vizuri unanitia ubaya kwa majirani. Mimi naonekana kubemenda. Mwenyewe usuda ya Mungu. Anasingizia usuda ya Mungu. Sijui nani.
Nakwambia futa, mtoto anachukua tambaa anafuta huko, anatambaa kwa huruma. Wanachimba mashimo, wanasimamisha juu kama wapiga vigoma. Mpaka wanauliza ikitokea gari pale anapoona yule mtu katikati ya uwanja anachimua vishimo, anabaki viuno juu. Wewe utakaa mpaka jioni.
Ili asimame.
Asimame ndio.
Aibu sasa zinavyowakuta waje wageni. Si unajua watoto wakionaga wageni wanatangulia wao mbele. Utasikia sogea hapa kama mjui. Sogea sogea kae kule. Unamuuliza sogende wapi wakati wewe ndo mzazi wake. Sasa sisi tukisikia habari zao kama hizo, timu Nongwa inafika pale. Na mjumbe wao kama kawaida tunamwaga sera hapa. Lakini wapi kina mama hawasikii, ila nimewapa taarifa. Mkiendelea mwenyekiti naenda kumpa dondoo, mtafatwa nyumba hadi nyumba.
Mimi naona
Bakia wengine. Unaliona jitu lina ujauzito limechoka kabisa, unasema ili mwezi wa 8 au 7. Baada ya siku mbili tatu ule ujauzito uoni. Kwa hao watu kama hao kwanza nataka niwafanyie mkakati, niwasake. Nikiwatia mkononi hao naona hawaponi. Anaongopa nikwenda kijijini imeharibika. Inaharibika kwenye mazingira gani? Tumekuona wewe afya yako nzuri hapa. Hao na wana tabia mbaya hao.
Na tatizo kinachotuponza ni kitu kimoja. Huku ndugu yangu paka mzee ukiona chips ya imeletwa ndani ujue kuna tatizo. Dada baba atakuseveza seveza ndio hivyo ni yake, si ndio mwalimu mtoto. Na wewe ukiangalia miezi miwili hujala chips ndio unapokula unapomharibu mtoto wako. Mtoto anakwambia paka anaomba ukila chakula naomba. Naomba njoo anaburuza kama mashine dakika mbili miguuni. Wanavyokopa magari hapo uwanjani sawa, wasema wanashindana. Huyu anapita huku kama jogoo. Mpaka wenye magari wanasimamisha wachukua kamera. Yaani wakisikia uni ya gari wanapopishana.
Hawa watoto.
Kama wako kama watano timu hiyo inaitwa. Wanapishana mpaka mwenye gari asababisha anashuka chini na wangana anavocheka. Wanavoogopa magari kufa.
Meno akipanua midomo sasa watu wazima, jino moja utasema punje laini, mtoto mdogo.
Kubwa dogo.
Bonge la jino. Jinsi wavyokomaa wanaongolea chini, washakuwa watu wazima.
Maana meno 32.
Viwalaza kichwani ndo sawa wazee.
Nywele zilizowalegea.
Ila baadaye wanatembea.
Dada wanavyotembea wale wazazi mpaka wananuna.
Ya kabisa.
Yaani anapokuwa mpaka wanabwagwa. Mtu mkamzaa mwenye lakini ampendi mwanae.
Za mgongo miguu.
Kwani?
Uchungu tena unakasirika. Lile neno ulifanya sasa unaliona kama la uchungu ile tena unamchukia mwana mmoja alomzaa, kuwafisha ndani mipuruneki mpaka shingoni.
Hawa watoto.
We, sasa ukisema ngoja nimchukue toto, simama, tizamie kucha mikononi, hata kuwakumbuka hawakumbuki jinsi walivyowachoka.
Jamani.
Mifunyo anavyowafunya mashavuni mzazi.
Anafunya
We mpaka unabeba makako yani nami sipendi shachoka kabisa. Anamtangazia vibaya. Kila anakupita mimi nimebebenda kibao waya. Wewe mpaka unatoka machozi.
wasifanye hivyo.
Mtu mwingine analewa pombe mpaka anafuatwa kilabuni, mtoto mchanga kamwacha ndani. Raia wema mtu kaleo anachukua nyonyo, unachukua ziwa unampa malaika anyonye. Kweli ubinadamu? Wa.
Kuna mama huyu anaitwa Manka. Ni mlevi mbwa, kabeba kitoto kichanga mgongoni, kaanguka ti karibu na pila akalala.
Na mtoto mgongoni.
Nikamtizama, nikasema yule anaumwa au? Nikaenda kwanza mimi kama mjumbe na fimbo yangu, nikamnusa, nikamfungua ile mbeleko kwanza, nikamtoa ile malaika nikamweka pembeni, nikamtia mboko. Afanyanyuka pale baada ya kule alikotoka aende anakoendelea, karudi kule alikotoka mbie, mtoto kaniachia mie. Mama huyo hatari sana kwa kubemenda huyo. Mivazi yake mikoti sasa sijui anaenda kufanya kazi wapi.
Na ndio hapo kama sita hao wenye sura zilizowapauka kuzaa tena Mungu naona anawapaka wepesi au wale watu hata si uchungu hawaumwi. Maana kutwa wanalewa na wanarudi na watoto zao nyumbani. Hawatiwi maji hao, lakini wako gado, sura zilizowashuka. Watoto wanavunuka shombo, maana hawaogeshwi watoto, wanaogeshwa na majirani. Mtoto anapewa vichipsi. Mtoto mdogo anapondoa pondoa, anapewa mdomoni, mtoto anakuwa kitu nashangaa anakuwa. Lakini mitihani ndio ya kubemendwa. Kwa kweli ni huruma. Watu wanasema kubemenda hakuna, si kweli. Sisi huku Uswahilini tunawazo wanapopondeka.
Kilimba zilivyowakolea kutwa weupe. Lakini watoto kwa time kama hizo shavalisha nguo sasa wanaenda kuwafanyisha mazoezi kuanzia miguuni, nguo moja kwa moja mpaka kichwani.
Yaani kwa kweli huruma. Malaika wanateseka huku kwetu.
Wakiona wenzao wanatembea, kati miezi mingapi huyu?
Anauliza.
Ana miaka mingapi huyu? Miwili huyo. Mwaka. Mwaka mwaka. Jamani maskini we. Wa kwake mitatu huyu kwa mgongoni. Kichwa cha mama mtu akibeba mgongoni na mtoto viko sawa sawa kwa ukubwa.
Yaani jamani tunaomba kabisa watu wajirekebishe.
Anaona aibu.
Yeye anajirusha kwenye Facebook, lakini mtoto amwambia piga picha, nani mpige picha huyu? Nani mpige picha?
Anachukua majirani anajipiga anajifanya kama mtoto kitambaa.
Miguu kaa tambala, anaambia mwanae miguu kaa tambala, wewe fikiria mzazi wake.
Kwa kwake kama mtoto kitambaa.
Yeye atajirusha picha kila kitu, lakini sio familia yake. Mtoto anaambia miguu kama tambala, unajiuliza swali, miguu tambala tulikuwa wote wawili mpaka tukafanya miguu kama tambala.
Mzabalishaji nani?
Kwa hiyo ndivyo ndugu zangu, tunaombeni na kudanganya huyu mtoto sio ana mila kwao, kumbe wamembemenda, ndio visingizio vyao. Ana mila huyu kwao, akibwengo sio kamfanyaje, kumbe waongo. Mtoto anaimbwa nyimbo zote za dini mpaka zinaisha wapi? Malaika huko wanateseka.
Amina.
Ili asimame.
Asimame ndio.
Aibu sasa zinavyowakuta waje wageni. Si unajua watoto wakionaga wageni wanatangulia wao mbele. Utasikia sogea hapa kama mjui. Sogea sogea kae kule. Unamuuliza sogende wapi wakati wewe ndo mzazi wake.
Sasa sisi tukisikia habari zao kama hizo, timu Nongwa inafika pale na mjumbe wao kama kawaida, tunamwaga sera hapa. Lakini wapi kina mama hawasikii, ila nimewapa taarifa, mkiendelea mwenyekiti naenda kumpa dondoo, mtafatwa nyumba hadi nyumba.
Mimi naona
Bakia wengine. Unaliona jitu lina ujauzito limechoka kabisa, unasema ili mwezi wa 8 au 7. Baada ya siku 2 3 ule ujauzito uoni. Hao watu kama hao kwanza nataka niwafanyie mkakati, niwasake. Nikiwatia mkononi hao naona hawaponi. Anaongopa nikwenda kijijini imeharibika. Inaharibika kwenye mazingira gani? Tumekuona wewe afya yako nzuri hapa. Hao naona tabia mbaya hao.
Na tatizo kinachotuponza ni kitu kimoja. Huku ndugu yangu paka mzee ukiona chips yai imeletwa ndani ujue kuna tatizo. Dada baba atakuseveza seveza ndio hivyo ni yake, si ndio mwalimu mtoto. Na wewe ukiangalia miezi miwili hujala chips ndio unapokula unapomharibu mtoto wako. Mtoto anakwambia paka anaomba ukila chakula naomba. Naomba njoo anaburuza kama mashine dakika mbili miguuni. Wanavyokopa magari hapo uwanjani sawa, wasema wanashindana. Huyu anapita huku kama jogoo. Mpaka wenye magari wanasimamisha achukua kamera. Yaani wakisikia uni ya gari wanapopishana.
Hao watoto.
Kama wako kama watano timu hiyo inaitwa. Wanapishana mpaka kwenye gari asababisha anashuka chini na wangana anavocheka. Wanavoogopa magari kufa.
Meno akipanua midomo sasa watu wazima, jino moja utasema punje laini, mtoto mdogo.
Kubwa dogo.
Bonge la jino. Jinsi walivyokomaa wanaongolea chini, washakuwa watu wazima.
Maana meno 32.
Viwalaza kichwani sawa wazee.
Nywele zilizowalegea.
Ila baadaye wanatembea.
Dada wanavyotembea wale wazazi mpaka wananuna.
Mpenda kabisa
Yaani hapo kwamba mpaka wanabwagwa. Mtu mkamzaa mwenye lakini ampendi mwanae.
za mgongo miguu.
Kwani?
Uchungu tena unakasirika. Lile neno ulifanya sasa unaliona kama la uchungu, ile tena unamchukia mwana mmoja ulomzaa, kuwafisha ndani mipuruneki mpaka shingoni.
Hao watoto.
We, sasa ukisema ngoja nimchukue toto, simama, tizamie kucha mikononi, hata kuwakumbuka hawakumbuki jinsi walivyowachoka.
Jamani.
Mifunyo anavyowafunya mashavuni mzazi.
Anafunya watoto.
We, mpaka unabeba makako yani nani sipendi shachoka kabisa. Anamtangazia vibaya. Kila anakupita mimi nimebebenda kibao waya. Wewe mpaka unatoka machozi.
Wasifanye hivyo.
Mtu mwingine analewa pombe mpaka anafuatwa kilabuni, mtoto mchanga kamwacha ndani. Raia wema mtu kalewa anachukua nyonyo, unachukua ziwa unampa malaika anyonye. Kweli ubinadamu. Wa.
Kuna mama huyo anaitwa Manka. Ni mlevi mbwa, kabeba kitoto kichanga mgongoni, kaanguka ti karibu na pila akalala.
Na mtoto mgongoni.
Nikamtizama, nikasema yule anaumwa au nikaenda kwanza mimi kama mjumbe na fimbo yangu. Nikamnusa, nikamfungua ile mbeleko kwanza, nikamtoa ile malaika nikamweka pembeni. Nikamtia mboko. Afanyanyuka pale baada ya kule alikotoka aende anakoendelea, karudi kule alikotoka mbie, mtoto kaniachia mie. Mama huyo hatari sana kwa kubemenda huyo. Mivazi yake mikoti sasa sijui anaenda kufanya kazi wapi.
Na ndo hapo kama sita hao wenye sura zilizowapauka kuzaa tena Mungu naona anawapaga wepesi au wale watu hata si uchungu hawaumwi, maana kutwa wanalewa na wanarudi na watoto zao nyumbani. Hawatiwi maji hao, lakini wako gado, sura zilivyowashuka. Watoto wanavunuka shombo, maana hawaogeshwi watoto, wanaogeshwa na majirani. Mtoto anapewa vichipsi. Mtoto mdogo anapondoa pondoa, anapewa mdomoni, mtoto anakuwa kitu nashangaa anakuwa. Lakini mitihani ndio ya kubemendwa. Kwa kweli ni huruma. Watu wanasema kubemenda hakuna, si kweli. Sisi huku Uswahilini tunawazo wanapopondeka. Mastori ya huku jamani, wakina mama huku wanabemenda watoto.
Wanabemenda?
Watoto mtoto jamani, mtoto ananyosha miguu mpaka anamuonea huruma. Mtoto anakwenda bafuni anahesabu hatua. Mama habari ana anasinzia ndani.
Eh?
Mtoto anatambaa jua kali mpaka anakaa uwanjani kana ananyosha shahada kwa Mungu aombe msamaha. Kwa kweli ulezi huku hakuna.
We. Watu
Watu wanashinda vilabuni, mtoto toka alivyojisaidia toka asubuhi, mtoto paka anapigwa na jua, mtoto wa moto. Na tabia huku mtoto akiumwa sio apeleke hospitali. Mwarobaini anafunikwa huku kama mzee mzima, anafunikwa linapiga vuke, kesho asubuhi akiamka mzima.
we na wanapona?
Na wanapona vizuri. Watoto paka wanashika viwambaza vya nyumba wanalia.
Kwa nini?
Wazazi hawapo, wameenda kunywa komoni. Yaani ni vuru vuru na kuzaa huku kinga mimi naona zisaidii. Kwa sababu kinga zipo lakini huku hamnaga kinga.
Watu wanazaa eh?
Watu wanazaa mpaka wengine wana nani? Mpaka mtu kliniki mpaka anaona aibu. Watoto watatu wote wanataka kupima kwa wakati mmoja, wote wa mtu mmoja. Ukiuliza oh, elimu bure. Elimu bure huku kwetu inatuponza. Na wababa wametafuta kama sifa. Akishakuona mtu anatambaa nyingine, wewe usitaki kinga. Ukikuta makalio na bwebwea sana wanacheza mdumange kwa kuchoka kuzaa. Mjumbe katoa matangazo sijui kuna sindano bure, watu hawataki kwenda. Wanatishana, oh, kinga inatia kansa, sijui inafanya. Basi tulee watoto, hawawezi kulea. Watoto anakwambia wamepepesuka, sema wako sijui wapi.
Wewe
Mjumbe huyo hapa katoa somo lakini watu hawaelewi, wazazi wa huku.
mjumbe, watu wanabemenda watoto.
Tofaa kuwaita kinyemela, anambia ukifika giza uje nyumbani kwangu. Akija unamuuliza mama, huyu mtoto kakukosea nini? Oh, kwani ana matatizo gani? Ngamba a sisemi kakukosea, kakupiga jiwe au kakutukana.
Ukamfanye mtoto nyororo nyororo kumkosesha haki zake za msingi kwa sababu gani? Bichwa mtoto aliyokuwa kubwa, nywele zilizokuwa nyambu nyambu sasa kati ya zanzuu. Mpaka unamuuliza kakukosea nini mama? Ah, lishe ndogo, sijui nini. Hamna cha lishe. Wewe mbona umependeza? Umepaka wanja, umependeza, umepaka krimu, uso mweupe, mwili hilo. Mtoto miguu kama viboko vya kupigia bendi. Nikamwambia kina mama, ikiendelea hii hali mimi nakwenda serikali za mtaa.
Unaenda kwa shtaki.
Naenda kwa shtaki, waitwe kule kwa viongozi, labda watajieleza. Kwa sababu kazi ya wivu usiku basi hawalali na watoto migongoni kupitana vichochoni kwenda kutafuta waume zao kwenye vigrosari.
Wivu.
Nikamwambia haya ndio yanasababisha watoto nyumbani hawalali, kwanza wapigwa na upepo, mbili kwa kinda kama hivyo watoto. Kwa sababu gani mnaenda mnawakinda watoto, mnawaharibu na kukosesha haki zao. Watoto watapungukiwa akili.
Utakuta da mtoto mdogo
Ukiwabonyeza utasema watoto wa sanamu, yani ile ngozi ukiiminya utasema mtoto wa sanamu alivyokuwa laini.
walivyokuwa baridi chini nasema wame nani baki
Ukikamata ile kucha mguuni, mtoto yani vile vidole anavikusanya sehemu moja, utasema mtu kakunja ngumi. Baridi inaitwa nini? Msowavalisha soksi. Ndio alivyo, umemzaa mlemavu. Hata yani ndio alivyo, ngamba sio alivyo. Huyu amenyonya nyonyo ambalo ni chafu. Sasa mama jitahidi. Ukifanya mchezo nakupeleka kwa mwenyekiti. Ndio sasa hivi kidogo tunamuona mara kapita kidogo cha uji wa ulezi, mara katulia nyumbani usiku sijamuona bado.
na tabia za huku, mtu kamaliza 40 anaoga na mumewe bafu moja. Eti mashauzi dada, toto linalia wako bafuni. Unauliza we mzazi unaoga vipi na mwenzako? Na wazazi wa huku wanaume wakishabemenda watoto wanaifanya kama habari nao hawana. Mtoto kaimwona baba anamtambaa, anamfuata baba kama anamkwepa na zama ndani. Anaona aibu.
Akiamba mchukue mtoto, nimchukue kwani mtaa mzima hujui kama huyu mwanangu? Anakataa. Unakataa nini? Naye zoezi hili mmeshirikiana.
Yaani anakanusha kabisa kama vile ile swala la kubemenda yeye kuwepo.
Namshirikiana wewe.
Na huku watu wengine sasa kubemenda hakuna. Sijui kwa nini inaonekana, kumbe ni uongo.
Kubemenda kupo kwa.
Eti huku kwa Kiswahilini kupo na watu nawaona. Mtu sura ya mtoto paka anaonekana kama mtu masikio amemsimama, wanasema kasikia habari mbaya. Mtoto mdogo anaimba nyimbo ya Diamond kakaa anatambaa. Mtoto anaimba nyimbo ya Diamond mkubwa mzima, lakini kakaa chini nakwambia na wewe.
Anaimba wimbo wa Diamond.
Anaimba anamaliza yote. Mtoto hujamuita anaitika kaba, yani ninavyokuambia misuruali wanavyowavalisha sasa wasema mibwanga hivyo kwa mikubwa, mtoto mdogo lakini bwanga hili.
Kwa hiyo kubemenda huku kupo.
Kupo na watu wana, yani ninavyokuambia kupo.
Na kuwavalisha miraba. Mama unamuuliza ile miraba kavaa anatembea kama anasesere. Viatu vyake baridi kama bado hujafanya tiba mama, tiba unayo mwenyewe.
Mtoto ikifika sikukuu mpaka huruma. Wenzio wanatembea na kazi ya kukimbizana magoti. Mtoto paka analia anaitazia majina fulani njoo, lakini hanyanyuki.
Basi ndo koma koma ndo kafikisha miaka 2 kapata hiyo te jinsi anavyoyumba. Mama anatembea.
Mishavu mtoto inamshuka sasa, anambebea sasa miguu kaiko ni mashavu inaning'inia.
Babu.
Mtoto alivyochoka. Mtoto paka wewe mwenyewe unaona huruma.
Vitumbo na mgongo sawa, vitumbo vilivyoingia ndani. Sasa mzee alofunga swaumu.
Nini?
Vitumbo vilivyoingia ndani, vitumbo vimerudi fya na mgongo sawa.
Hawali chakula.
Mbavu unahesabu. Hata wakila kina wakinai dada yangu kwa hali wanayopata mitihani.
Basi kukubemenda mtoto hatari.
Hamu ile ya kula yenyewe inakwisha.
Dadangu mtoto anatapika anachukua tambaa anafuta. Mtoto atembee lakini atafuta tambaa anafuta mibao anayokula hapo.
Mtoto mwenyewe.
Nimekutuma, nimekutuma. Wewe nakula ya vizuri unanitia ubaya kwa majirani. Mimi naona kubemenda mwenyewe usuda ya Mungu. Anasingizia usuda ya Mungu. Sijui nani Nakwambia futa, mtoto anachukua tambaa anafuta huko anatambaa kwa huruma. Wanachimba mashimo wanasimamisha juu kama wapiga vigoma. Mpaka wanauliza ikitokea gari pale anapoona yule mtu katikati ya uwanja anachimua vishimo anabaki viuno juu. Wewe utakaa mpaka jioni.